Jina lake kamili anaitwa ElaineDavidson. Licha ya mwili wake kutobolewa na kuwekwa zaidi ya vipini 7,000, lakini mwaka 2011 mwanamke huyu ambaye utambulisho wa jina lake aliitwa ElaineDavidson. Alikuwa ni mzaliwa wa Brazili. Alifanikiwa kupata mume na kuolewa, ambapo kilikuwa sio kitu cha kawaida ama sio kitu ambacho alitarajia. Inaelezwa kuwa Elaine alikuwa na zaidi ya vipini vipatavyo 1,500 ambavyo vipini hivyo vilikuwa katika sehemu zake za siri pekee. Najua wabongo mtabisha kama kawaida yenu ilivyokubisha, lakini baba yenu yupo. Unaweza kaenda kupitia mtandao wa Google ukasechi ukamtafuta bidada huyu ElaineDavidson, utapata fakti na utarudi moja kwa moja kuungana nasi. Ni lazima utanyosha mikono. Tusiende mbali sana, tupate historia ya mwanamke huyu wa ajabu. Shukrani sana. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata fakti zetu na habari mbalimbali. Jina lake kamili anaitwa ElaineDavidson. Ni mwanamke mwenye umri wa miaka 55 ambaye ni raia wa Brazil. Mnamo mwaka 2011 aliripotiwa kuwa alikuwa amempata mume wa kumuoa licha ya kuwa mwili wake ulikuwa umechafuka vipini kila sehemu. Kila sehemu ya mwili wake vipini vilikuwa vimemchafua. Alikuwa na zaidi ya vipini vipatavyo 7,000 katika mwili wake, ukijumlisha na zaidi ya vipini 1,500 alivyodai kuwa vipo katika sehemu zake za siri pekee. Na taarifa iliyoripotiwa na mtandao maarufu sana unaofahamika kwa jina la Telegraph ambao unapatikana nchini Uingereza, ilikuwa ni Julai 8 ya mwaka 2011. Mtandao huo uliweza kusema Elaine aliweza kufunga ndoa na mumewe aliyefahamika kwa jina la Douglas Watson, ambapo ndoa hiyo ilifungwa huko Edinburgh, kusini mwa Scotland. Siku ya ndoa hiyo, Elaine alionekana ndani ya gauni jeupe la bei mbaya sana, huku uso wake pekee ukifurika mamia ya vipini. Inaelezwa kuwa mumewe huyo hakuwa na kipini wala tatuu yoyote katika mwili wake. Just imagine. Lakini ndipo aliweza kufunguka kwamba mara ya kwanza tulikutana katika mgahawa wa kahawa katika sehemu moja iliyofahamika kama Glasgow. Ilikuwa ni miaka 15 iliyoweza kupita. Tukazungumza, tulikubaliana na tumekuwa pamoja tokea hapo. Ni mwanamke mzuri sana, nimempenda, ninahisi furaha sana kuwa naye, aliweza kuzungumza Douglas mwenye umri wa miaka 60. Baada ya sherehe hiyo ya ndoa yao iliyoweza kudumu kwa muda wa takribani dakika 35 pekee, inaelezwa kuwa uzito wa vipini hivyo vyote alivyonavyo Elaine katika mwili wake ni zaidi ya kilo 3. Yeye kitaaluma ni nesi. Just imagine, dada zetu akitoboa masikio na pua tunasema uhuni ama tunasema umalaya, lakini mwenzetu ana vipini vipatavyo takribani 7,000 katika sura yake na vingine 1,500 vinasadikika vipo sehemu zake za siri. Just imagine. Sipati picha. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na fakti mbalimbali. Shukrani sana. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tukutane tena katika fakti zijazo. See you na kutakia siku njema.